Tanzania nzima. Si umenielewa? Kwa ile hali ya jana, kila mwana Yanga alireact sana na ile hali ya jana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyoamka baada ya kupata taarifa zile, nilikuwa nikashangaa sana, nikawa kama nimepigwa na ubaridi.
Juma Magoma
Uongozi wa Yanga wa GSM na Engineer Hersi, kabineti nzima iondoke pale. Yanga ile itakuja kuongozwa na nani?
Na Juma Magoma
Magoma aje kuiongoza Yanga.
ndio
Kile kitu nikakiona mimi kwangu mimi kinakuwa kigumu sana, kwa sababu kwa kumwangalia ile background yake yule mzee, kwa wakati mwingine hata ile kula yake ya kila siku haipatikani. Si naeleweka?
kula ya Magoma kila siku
Haipatikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutokana na gharama ya uendeshaji wa timu yetu ya Yanga tulipofikia sasa hivi. Yaani kwamba mtu mpaka atafikia kipindi mpaka aiweze kuitreat kind ile Yanga kwa wachezaji wote. Umesikia? Kwa wachezaji wote mpaka technical bench lote la Gamondi na timu yake, kuwalipa mishahara, kuwalipa kila kitu, kitu ambacho kigumu sana.
la Gamondi
Si umenielewa? Umeelewa? Ndio maana mimi bado na stiki pale pale nilipoishia jana. Kwa sababu gani nasemaje? Yanga ni kubwa. Yanga ni bana, hebu mstopishe huyo jamaa asituletee, asituharibie hali ya hewa bana. Si hapa sio wauni.
Anataka Magoma bwana.
Mjomba, hebu tulia, ukitaka kujota ujio na wewe bwana, usichafulie hali ya hewa bwana. Unakuwa kama uno uendi na principal bwana. Mtu unapoongea hata sehemu yote tujifunze. Mimi naongea likonomo. Ila unapotaka kunini, tujifunze kuongea sio hapa. Kuna sehemu nyingine watu wote wanakusikiliza wewe. Sasa pale unatakiwa uongee vitu ambavyo vilikuwa kidogo watu wavielewe. Na tutaki tena tunaenda sehemu kwenye meza kuu, sehemu nyingine wewe unachangia mada, mwingine karukia sio hivyo. Sasa hiyo kwa mjumbe wa mtaani sio hapa. Wote tunaongeaga sehemu nyingi tunachangiaga na hiyo mada. Si unanielewa bwana?
Ila kuna nini hapa
Sisi tulitambua toka jana. Baada ya kupata zile habari, kwa hiyo zilitushtua wana Yanga. Si umenielewa? Tanzania nzima hakuna mwana Yanga alikosa kushtuka. Yaani labda yani cabinet nzima pale ya Yanga, GSM na kamati yake yote waondoke madarakani.
Na Magoma anataka ofisi, anataka funguo wa Yanga,
Magoma itake ofisi yangu. Anataka ufunguo wa nini? Labda ufunguo wa guest. Labda ufunguo.
anataka ufunguo wa Yanga.
Ufunguo labda wa guest, sio wa ofisi za Yanga.
Wanataka viongozi wote watoke, na kaiomba mahakama iwasaidie kuwatoa wale.
Hana mandate ya aina yote yule mandate. Mahakama kaiomba kinini? Sasa hivi mshamuona wewe?
Magoma jana nilimuona
Magoma ushamuona sasa hivi? Magoma unajua kala jana, usiku wa jana kalala wapi? Magoma huyo kalala wapi? Maana alale kwake ana uwezo kule.
kalala kwake, analala kwake,
Kwa sababu akilala kwake atapaka kirukia bati la pili ajua wajomba wameshafika hawa.
na alisema mkimgusa tu, mkimgusa tu imeisha.
Amguse nani? Amguse. Sisi hamna, yani yule hamna mtu atakayemgusa, yeye mwenye hofu yake ndio itamgusa.
Ah bwana, yule anasema mkimgusa tu,
Unajua kwenye watu 10 kukiwa na watu karibuni 1000 mbele, yani wale watu wanabaki kuwa na nguvu kubwa sana kushinda yeye. Kwa sababu yule mzee, narudi tena nyuma, yule mzee sisi tumetoka kwenye matatizo makubwa. Si unanielewa? Yanga kama Dar es Salaam Yanga Afrika, sisi washabiki wa Yanga tumeteseka kwa muda mwingi. Hakuna mwana Yanga yote asiyojua hilo. Sisi tumeteseka kwa miaka mingi. Si unanielewa? Yanga kama Yanga ile, sisi tulikuwa tuna Yanga kuungaunga, wachezaji wa bora, wachezaji sio wachezaji bora. Si umenielewa? Timu ilikuwa katika mvutano mkubwa toka ile kipindi kile cha Yanga kampuni na Yanga asili. Na walikuwa wazee ambaye wasumbufu, huyu Magoma kama anasubiria. Na wanafahamika wale wazee. Wengine wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awajalie. Si umenielewa? Walitusumbua pale kwenye mchakato wetu wa mfumo wa kutaka kuingia katika mfumo wa kampuni. Baadhi ya wazee ambao walikuwa hawana uwezo hata mbele wala nyuma walifanya mipango mingi ya kukwamisha ule mchakato. Kwa ajili kwamba Yanga ikiingia katika mfumo wa kampuni, Yanga si itafanywa hivi, Yanga si itanunuliwa, itauzwa, si Yanga itafanya nini. Ile kutokana na uelewa mdogo wa vichwani kwetu sisi watu. Wengi wengine sisi elimu za hatuelewi. Na hatuelewi future yetu mbele. Kila siku, kila mwaka mpira unaenda mbele duniani. Si umenielewa? Leo hii Dar es Salaam Yanga Afrika kwa miaka iliyopita nyuma hakuna mwana Yanga yote kama alitegemea kwamba sisi tutacheza fainali ya kombe la CAF.
lakini mmecheza fainali
Tumecheza kwa fainali ya kombe la CAF.
chini ya Engineer Hersi ambaye Magoma anataka atoke
Chini ya Engineer Hersi. Na wale Waarabu wamekaa goli kidude kimoja kwao.
kwao, na Magoma anataka atoke injinia.
Na kilichofanyika pale kila mwana Yanga na sio mwana Yanga Alijua kilichofanyika pale Figisu.
Magoma anataka kumlipa mshahara Azizi.
Magoma ana uwezo wa kumlipa mshahara mtu fikiri.
Anataka amlipe mshahara Chama.
Yeye kama Chama atamweza kumlipa mshahara bwana.
Amlipe mshahara Pacome.
Yeye kama na nini, mimi nimpe namba ya Chama hapa amfanyia mtumie muamala kule. Maisha yaende.
Muamala gani ya ofisi hamjampa?
Mwa ofisi ataongeza ofisi yule bwana.
Ya ofisi.
Ana uwezo gani wa kuongeza ofisi?
Mpeni ofisi.
Utamweka makablasha bana ana saini nini yule?
Ana saini kusaini.
Ah, hamna lolote. Wale wazee wanongwa. Unajua nataka nikwambieje? Kwa nini watu wanasema eti kwamba mesali ya kusema ubwela umara? Ina maana asilimia kubwa watu tunawajua watu design umara.
Bwela.
Kwa nini naongea hivyo? Ni watu wanongwa.
Watu wanongwa.
Yaani mtu mwenye kupenda nongwa nongwa. Yaani yeye kitu chochote haki kwa numa numa.
Numa numa.
Hataki kukuta unakula supu, naona mambo yako safi, ina maana ana roho ya kimaskini.
Nongwa.
Nongwa.
Nongwa tu.
Ndio yule Magoma. Magoma tulijua kabisa kwa sababu hili swala mimi sisemi mengi, sina uwezo wa kuhukumu, tunaachia vyombo vya sheria vitafanya kazi yake. Lakini kwa Magoma mpango wake hatafanikiwa pale Yanga.
Ameshinda kesi.
Ashinde wapi?
Kisutu.
Ameshinda na njaa, ameshinda nini?
Ameshinda kesi.
Kesi anashinda, unafikiri una kesi hakuna nini? Kesi viongozi waondoke hapo, yeye akienda pale atafanya nini?
Anataka viongozi waondoke. Na akaiomba mahakama imsaidie kuokoa kitu.
Hiyo suruali yake tu anayevaa wakati mwingine hata haijanyoshwa kama mimi. Anaweza kuongoza ofisi kubwa kama hiyo?
Atamlipa mshahara.
Wewe unafanya masiala nini? Wewe unafikiri mchezaji, yeye ni mchezaji yule umpe katuni mbili tatu tu za maji. Chama leo unamhudumia Chama.
Magoma maji ananunua bwana.
Anunue maji nini yule anakaa Uswahilini tu.
Katoni 7.
Yule anakaa Uswahilini tu kwa zangu mimi huko. Uchochoro nyingi basi. Njaa ndio ilompoza. Yule alichokosea yule amekumbuka shuka usiku umekucha. Kwa sababu gani? Yeye kama yeye, kama alikuwa anatafuta kiki, hakuja tafuta kiki aina yote bali kajizalilisha. Kwa sababu ule umri wake na mambo anayofanya sasa hivi wa Tanzania wote wamemgeuka. Hasa wapenda Yanga wote wameshambadilika. Hata naamini kabisa hata majirani zake waliokuwa pale hata salamu hawezi kumsalimia. Kwa sababu gani? Mtu yoyote anayekufuatilia kwenye maisha yako au anataka kuvurugia mipango yako alafu ukamjua, ina maana huyo mtu never milele.
Kwa
Yaani huwezi kukubaliana naye na mpaka unaingia kaburini.
kawachokoza vibaya.
Ehe. Sisi sasa hivi tunatamba uongozi wa Engineer Hersi pale.
Hamna mheshimiwa
Umeelewa? Tuna wachezaji akina Pacome, tuna wachezaji akina Chama, yaani sasa hivi mchezaji yoyote anatakiwa. Kwanza timu yetu ya Yanga basi kama sheria ingekuwa inaruhusu hii timu ingekuwa ihamie nani Spain. Inacheza ligi kule Spain.
Sio hapa Tanzania.
Pointi zije hapa sio kule.
Iache kusumbuana kina Magoma.
Sio tunashangilia tuna namna hii tunacheza na kina Mbappe.
Sio uko hapo unasumbuana na kina Magoma.
Ulevel tuliofikia sasa hivi. Sio tusumbuane na watu ambao wa mtaani.
Magoma anataka ofisi.
Ofisi ya nini? Wanataka ofisi ili afanyeje?
Iongoze Yanga.
Aiongoze Yanga na uwezo wa kuongoza Yanga.
Aiongoze Yanga.
Yanga hawezi kuiongoza kwa sababu Yanga kubwa kushinda yeye.
Na Magoma akasema nyinyi wanachama mtulie, yeye anajua kucheza mziki.
Yeye mwenyewe kwanza ni mwanachama. Yeye mwenye chama hai.
Ni mwanachama.
Ameshaionyesha kadi yake.
Na anasema yeye anaijua Yanga vizuri.
Ah, no. Kuijua Yanga kuni sasa na kujua basi tu bwana basi inaenda Mwanza inaenda nini. Yeye yule mwanachama hai. Kwa sababu taarifa tunazozipata kwamba huyo bwana Magoma yani kadi yake peke yake ana almost miaka 4 haijalipiwa.
Si mlikuwa mnamsumbua?
Hajalipa ada. Mlikuwa tunamsumbua kwenye lipi?
Hampi mic mwaongee.
Mike ya nini? Hataki pewa mike yule anaweza akacomment kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kameshaoza kiakili. Lazima tuongee ukweli. Au amecomment nini? Kwa sababu yeye Magoma kama Magoma. Mchakato wewe jiulize kitu kimoja. Hata wale waliomzunguka nyuma na wao watakiwa waangalie, wajitokeze sasa hivi sasa kipindi ya mambo yashakuwa magumu.
Wajitokeze. Waambie sisi ndo tulimpamba Magoma.
Sisi tuko pamoja naye. Sasa mbona unaonekana mbona kama yuko peke yake peke yake wakati tunajua kama nyuma huku kuna watu.
Alishikilia jambo peke yake.
Analishikilia jambo peke yake na kwamba kuna watu nyuma, wale waliokuwa nyuma wajitokeze. Si wanadai haki bwana.
Wanadai haki.
Wanadai haki yao na usawa, uhalali, ukweli, uzuri.
Usawa, uhalali, ukweli, uzuri.
Yule anaweza kafanya uhalali gani au uzuri gani katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa?
Kuifanya Yanga iwe ya wananchi.
Hiyo kitu haiwezekani.
Anasema Yanga imekuwa ya watu wachache.
Haiwezekani, hatuwezi kutaka kurudi nyuma kushindia kande wachezaji bwana. Sasa hivi sisi tunaishi vizuri.
Magoma atanunua biliani bwana.
Biliani itoe wapi? Biliani itoe wapi?
Ana hela Magoma.
Hela itoe wapi yule?
Ana kwenye shughuli zake.
Shughuli zake nani? Anafanya kazi gani yule?
Magoma huwezi kujua mwekezaji yule.
Sasa mwekezaji anawekezea kwenye nini? Anawekeza nini?
Kwenye biashara.
Biashara gani au ya genge? Kama anafanya biashara za genge sawa, za kupata riziki ya kula na watoto wake, hatuwezi kumkatalia kwa sababu yule binadamu lazima ashughulike. Lakini katika uwezo wa kuiongoza kama klabu kubwa ya Dar es Salaam Yanga Afrika, hicho kitu tutapinga mpaka tunaingia kaburini. Kwa mtu kama yule. Yanga sasa hivi sio Yanga ya miaka 90, sio Yanga ya miaka 80. Hii Yanga sasa hivi tuliokuwepo hapa, sasa hivi tuliokuwepo sio miaka ile ya 90.
Kwa Magoma anacheza na moto.
Ya mpira mmoja. Wewe unakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa unacheza mechi mpira ni mmoja, ukishatoka mtu akiubeba akikimbia nao mechi imeisha. Sasa hivi tunaenda mazoezini mipira imejazana karibuni mipira 80 60 ipo.
Ukitoka huo hata ukiiba kimbia nao, watu mpira unachezeka.
Kwa tulimaliza hivi. Magoma tumwambieje Magoma?
Magoma, cha kumwambia kwamba Magoma amekanyaga asubirie. Sisi tunasikiza vyombo vya sheria vifanye kazi yake kwa kile alichokinini. Kama
Vyombo vya sheria ndio viko upande wa Magoma.
Magoma, sio kweli.
Magoma kashinda.
Sio kweli. Magoma ashindie wapi?
Kashinda Kisutu.
Kisutu ashinde nani bwana yule? Wewe umemuona kwanza Magoma yenyewe?
Kashinda kesi.
Wewe si ndio mwandishi wa habari na unafuatilia, nadhani umemuona. Wewe muangalie ile jana tu sura yake alivyokuwa.
Kapiga kofia.
Ile sura yake peke yake kama mtu ambaye labda yuko msalani, hali ilivyokuwa tena.
Na akasema mkijaribu tu kumgusa.
Kujaribu kumgusa nini yule? Kumjaribu kumgusa nini? Ile uongozi utabaki.
Akasema nyinyi mtulie.
Uongozi utabaki kubaki pale.
Yeye ndo anajua.
Ajue nini?
Wakina injinia inabidi watoke.
Ajue atoke nani?
Magoma anasema alimfuata injinia mezani akapindua, akaamua kupindua.
Apindue nini? Apindue nini?
Alimchenga Magoma.
Sasa wewe nataka niulize swali dogo tu. Nataka nikuulize swali dogo ili ujue kama ule mzee amevurugwa, amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa kwa sababu gani? Hauwezi ukatoa ripoti kwamba eti uongozi wote Engineer Hersi na uongozi wote hapo mtoke kwenye maofisi na mnikabidhishe funguo hapo na makablasha yote niyapitie, na kama kuna masuala mengine yote niyakute hapo. Yeye kama Magoma. Hivi kweli hicho kitu kweli unakubaliana kweli unaingia akilini kweli kwa mzee kama yule pale? Si kama uzee wake anazeeka vibaya. Kwa sababu kuna uzee mwingine unazeeka vibaya mpaka unafikia kipindi unaweza ukaishangaza hata Tanzania wote wakakushangaa.
Kwa Magoma kashangaza Tanzania.
Ameshangaza sana wana Yanga, sio Yanga tu maka haki gani kama ile?
Kudai haki.
Yaani haki ile unadai haki hivi kama mimi hapa kwa mfano nataka nikwambie nikupe mfano mdogo tu. Hivi kama mimi hapa nijitokeze kule na vyombo vya habari nimefika Jangwani pale, basi sasa hivi nataka fulani na fulani atoke, mimi sasa hivi nataka nihudumie timu hivi na hivi. Wakiangalia yebo yebo zina vumbi mpaka kisigino magaga. Yaani unachokifanya watu watacheka, afu wakimaliza hapo wanaendelea shughuli zao. Sababu utaona kwamba huyu mtu kachanganyikiwa. Ndio haiko sawa.
Akili iko sawa.
Sasa ndio mara kama Magoma, sisi tumetoka mbali.
Uje sasa hapa utoe dukuduku lako, sio unakatwa yani.
Tumetoka mbali. Tumetoka kwenye timu ya kutegemea viingilio vya getini. Gate collection. Yaani timu yetu na hivyo vizee unavyoviona vinaweka kofia hivi. Hivyo ndio vilikuwa hao ndio walikuwa wezi wa magetini.
Kofia yake anaisababisha
Nisikilize kwa makini. Hata wazee wetu wa zamani walikuwa wao ndio wajifanya wao makomando wa Yanga. Lakini wapo pale kwa maslahi yao. Wanasimama getini, ingine na ingine ile kwa mfuko wa kushoto, ingine ile kwa mfuko wa kulia. Si umeelewa? Vipande vya tiketi vinauzwa, vinauziwa tena watu watano, tunaingia shamba la bibi pale. Sawa bwana, uwanja wa Uhuru. Tunaingia kipindi kile tiketi inakatwa hata mara 4 unaingia, mradi ukionesha ashajulikana. Mtandao wa kuchukua hela. Sasa hivi mianya mingi imezibwa. Na ndio maana unavyoona huyu mzee anashindwa, wakati mwingine anahangaika yeye kwa jinsi anavyotaka yeye awe juu ya Yanga. Yeye nani? Chama yule. Huyo Chama mwenyewe Pacome au Aziz Ki bado yuko chini ya Yanga.
Yeye ni zaidi yao.
Zaidi ya hao anacheza namba ngapi sasa hivi?
Magoma ni mfalme.
Magoma yenyewe anacheza namba ngapi?
Hayupo anachezesha mziki nje huko.
Mziki nini? Labda akapiga bendi huko, sio kumpira.
Timu inasafiri kwenda Saudi huko na hofu ya Magoma.
Kwanza umeongea vizuri. Umeongea vizuri sana, umenikumbusha vizuri sana. Unajua nilipotoka kule, ratiba nilikuwa najua kama chama langu linapaa, linaenda South Africa. Umeona bwana? Sasa nisaidie wewe, pengine mimi nitakuwa nimesahau. Sasa hivi washaondoka kwa hewani ama wanaondoka saa 7.
Wanaondoka saa 7.
Kama nitapata nauli nitakwenda hata kufanya hivi mkono tu hivi. Nikaa hata kwa nje huko. Terminal 1, Terminal 3 au Terminal
Wanaondoka terminal 2 pale.
2 Basi nitajitahidi na mimi kama ningekuwa na uwezekano na hela, ningekwenda pale na mimi nifanye hivi tu. Wanaume wanaondoka South Africa.
Magoma acha mchezo.
Tunarudi na kombe la lile la Toyota ile. Tunawafunga, tunawapiga wale alafu tunarudi.
Mnaenda kucheza na watu wa Ujerumani.
Na Ujerumani Hiyo sio masiala.
Alafu Magoma analeta choko choko.
Hiyo sio masiala, hiyo inaitwa golden chance hiyo
Magoma anataka kuanza.
Sasa Magoma
bwana.
Inaitwa?
tunaondoka, lakini kuna moto wa Magoma
Hiyo ni golden chance.
Inaitwa?
kunawaka.
Golden chance hiyo.
Kwenda kucheza na timu ya Ujerumani.
Kucheza timu ya Ujerumani. Timu
Inaitwaje hiyo?
Yaani wao wanaondoka, lakini moto unawaka nyuma, Magoma anawasha moto.
inatoka katika Afrika Mashariki. Sio poa mwanangu.
Golden Chance.
Hiyo timu ambayo tunacheza naye sisi kule. Hatukutegemea hiyo kwa sababu uongozi bora uliokuwa pale na timu kuwa bora level za juu za kufikia, na bado sisi kama Engineer Hersi kwa huyu Magoma anajidanganya, bado anakwambia hapa tulipofikia bado sana, malengo yetu hatujatimiza,
Sasa sisi tushampa jina sasa hivi Magoma ni profesa.
tunasubiria sasa hivi msimu huu tunakwenda nao.
Profesa Magoma.
Kama tusipocheza klabu bingwa fainali basi tuone nusu hiyo isisahau, tulishia robo.
Injinia Hersi kapata kiboko yake sasa hivi.
Trip hii tutacheza fainali tu kwa Yanga hii mikakati yetu na timu unaiona ile.
Sasa
Hakuna wachezaji kubabaisha. Tunacheza fainali kama kawaida. Yeye Magoma atabaki na ngoma zake akapiga.
yule sio Magoma, yule ni
Haina shida bwana.